Breez Online TV, the world comes to you.
Huko nyuma wana madeni, walikopa, wengine waliuza mpaka viwanja, wengine nyumba zao ndio hivyo ziko lahani. Kwa unakuta anapambana, akiona kuna kamradi anahangaika. Juzi nilikuwa naambiwa kuna timu moja sitaki kuitaja, iko hapa hapa. Wote wanashindana. Yaani nafika kipindi diwani anachukua pesa kwa mchezaji na kumlazimisha kocha amuingize kwenye timu. Diwani mmoja nawajua wote nawajua, diwani mmoja anahangaika. Yeye ndo anataka awe na tenda ya upishi wa hiyo timu. Kwa wanagombana sio kwa ubora wa timu, kwa nani atakayeuza chakula kwenye hiyo timu. Lakini ukakuta kwa mapiga majoo rafiki yangu yani hivi jamani, kwa sababu hii miradi yote, ngoja, hii miradi yote iko chini ya manispaa. Kama manispaa ikiwa vizuri inafanya kazi yake kwa spidi nzuri, kwa kumuelewa Rais Magufuli, huoni matatizo kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa. Yaani sasa hivi sisi tunatuhuma kwa kushindwa kuwasimamia watu wazima walioomba kazi hiyo. Sasa ngoja tuweke chombo kitakachokuwa kina monitor, ni kufuatilia tu. Na chombo hiki nasema kila mwezi watakuwa wanakuja kutoa ripoti. Na chombo kwa sababu kitakuwa na watu wa vyombo, ripoti zile zitakuwa zinachekiwa vizuri ili twende sambamba. Na kila mtumishi atakaye kwenda kinyume na kuonekana kikwazo, huyo kabla sijashughulikiwa mimi nashughulika na wewe. Sasa mpaka jana mneki wangu wa mkoa ambaye, mheshimiwa, umekuwa mpole sana. Sasa nimeanza na mimi kukua. Mtakumbuka hizi zangu watu wa Kinondoni nilitia ndani watumishi wote 6. Sasa mimi naogopa, nataka tuende kwenye utawala wa nini? Wa sheria, kila mmoja ajisimamie. Hakuna mtu anayefanya. Kwa hiyo mimi niwaombe, na bahati nzuri mwenyekiti wa chama huko hapa na mwenyekiti wa wilaya, tusaidieni kufuatilia. Mkibaini kuna mtendaji anakwamisha jambo katika ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ashirikishwe, katika ngazi ya mkoa nishirikishwe, tushughulike nao. Kinachokwamishwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inawezekana wengine watendaji tuko nao mundani ni mawakala wa upinzani. Nyie mnafahamu Kinondoni pale, msamini wa ardhi wa Kinondoni mwaka 2010 2015 amefanya kazi zote, kumbe ni mtu wa kafu, na baadaye ndio akamteua kuwa mbunge wa viti maalum wa kafu. Yaani alikuwa humo ndani ya serikali ya CCM, anakula mshahara wa serikali ya CCM, lakini kibaraka wa kafu analeta kila aina ya migogoro ya ardhi, pandikiza fidia zile, leta migogoro, wananchi wanalia wanalalamika, baadaye wakampa na zawadi ya kumteua kuwa mbunge. Sasa inawezekana hata huko kwenye mradi tunahangaika na mtu wa procurement ni wakala hata wa Chadema. Mtaenda mnavutana huku, yeye anatafuta tu kifungu, kifungu hiki akiruhusu. Wewe tunachelewa, asema kwa mujibu wa taratibu tumefuatilia. Kwa kweli mimi kama mtaalamu nikiliangalia hili jambo kitaalamu, kwa kweli mimi nimeumia sana. Yaani katika kitu kilichoniumiza ni kumuona rais anafoka kwa watu wanaowalipa mshahara kwa kazi ambao wengine tulimshukuru Mungu tulivyoipata, alafu hatufanyi hiyo kazi yenyewe. Sasa timu hii itakuwa na itamulika tu, na mtu asiye akasema oh, ametundia chombo cha kutufuatilia. Tutafuatilia tu. Tena ikitangazwa tenda tunafuatilia mpaka na simu. Mimi nawafahamu madiwani ambao mlikuwa mnakutana na makampuni. Hata kwako kule ulikuwa na makampuni 4. Nimechunguza mawili yalikuwa ya Kichina, mawili ya Watanzania. Yale makampuni ya Kichina ndio wanavutwa. Si kwa nini watu wanapenda hela za Wachina? Yaani wanatafutwa kila kona, wengine wanakutana nao majumbani mwao. Hotelini ni hatari, twende tukakutane nyumbani, utakuwa umekuja kunisalimia. Sasa chombo hicho tutakuwa tunafuatilia hatua kwa hatua. Haiwezekani. Na miradi hiyo ya mikakati, tuna mradi wa koko. Naomba nirudie tena. Miradi yote ya kimkakati tunaiundia kamati maalum ya kuifuatilia. Na ndani ya hiyo kamati watu wa vyombo vyetu vya dola watakuwepo wenye utaalamu wa mambo ya procurement, utaalamu wa ukandarasi, utaalamu wa uhasibu, utaalamu wowote ule ambao unaweza kutusaidia kufuatilia.
Lakini kamati hiyo itakuwa inapokea ripoti kila baada ya wiki mbili, maana yake kwa mwezi mara mbili, juu ya mwenendo wa miradi. Eza mradi umetangazwa tenda, eza mradi uko kwenye ujenzi, eza mradi wanaomba certificate kwa ajili, wanaleta certificate kwa ajili ya kupata malipo yao. Kila hatua ili tupate kujua nani anayekwamisha hii miradi. Na miradi hiyo ikiwemo pamoja Vingunguti Machinjio ambao una bilioni 12.5, miradi hiyo ikiwemo soko la Kisutu, miradi hiyo ikiwemo Coco Beach, miradi hiyo ikiwemo stendi, kwa sababu Coco Beach ina bilioni 14, ikiwemo na stendi ya Mbezi Mwisho ina bilioni 50 na milioni 900. Kuna masoko mengi Magomeni pale kuna soko linajengwa. Miradi yote ya kimkakati ambayo Rais Magufuli ameitolea fedha, nimeamua kuiundia kamati ili nipate watu wa kunisaidia kufuatilia nyenendo za watumishi wakiwemo na wanasiasa, na kujua inawezekana tunahangaika, kumbe watu wana interest za rushwa. Nimechoka kugombezwa kwa uzembe wa watu walio chini yangu. Sasa hapo tutaelewana. Na ndugu zangu, mkuu wa wilaya yuko hapa, waambie wakuu wa wilaya wenzako, macho yote sasa hivi na mikono, sio eyes on hands off. Tukiwaachia mikono yetu itaungua. Mimi nawaambia kweli, ningelikuwa maisha, unajua kule wenzetu kule akawa wamepiga tu. Misa, wewe kweli watu wako hawafanyi kazi na wewe upo. Sasa unabaki kufanya nini? Lakini nimekesha namuomba Mungu, Mungu mpe roho ya uvumilivu Rais Magufuli anivumilie angalau nianze tena kwa staili mpya. Sababu nikitimka hapa mimi naenda wapi? Kijijini kwetu Koromije kule hata majirani nishawasahau. Kivuzwa kazi hata niliowasaidia hata nyinyi watoto mtakuja, jamaa alikuwa analinga, eti anatuambia tusomeshe. Hizi wodi nilizojenga zote hizi. Wewe angalia zile fedha ambazo zikija si katika mifumo yetu, kama ile ya fedha ya ujenzi wa hospitali. Spidi inakwenda. Kwa sababu zile tuna mamlaka. Hasa hii tunategemea madiwani watusaidie kuamua, ndio mgogoro ulipo. Na mimi namalizia pepa yangu, nataka kupeleka mapendekezo miradi hii ya kimkakati yote baada ya kukabidhiwa kwenye manispaa ikabidhiwe mkoani, mkoa unawasiliana na mkuu wa wilaya moja kwa moja, tunashughulika, tuachane na wanasiasa. Sababu sisi tunawajibika moja kwa moja. Diwani mpaka uje mtoe, muandike si nini, mfanye nini, lakini mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi anang'oka siku hiyo hiyo. Siku watu wameng'oka Morogoro bana. Wamelala wakiwa na cheo, wameamka hawana. Hey. Na hakuna, yani kwenye vyeo vyetu hivi hakuna mtu wa kuchezea. Yani mimi natamani nimalizie pepa yangu na mimi nipeleke mapendekezo kwa TAMISEMI kule, wazee hebu angalieni namna. Hata kwa mzee Magufuli, mzee hebu angalia hii miradi yote tupatie sisi tuwe na full autonomy. Sisi tuende kwa spidi ya kwako. Kama tumeweza kujenga madarasa, kama tumekimbizana kwenye madawati, tunakimbizana kwenye afya, kwa nini miradi tena ya wananchi wengi? Leo hii Koko pale watu wangekuwa wanaenda kuogelea tu. Unakuta upande huu kuna mabalozi, unakuta huku kuna makampuni makubwa yale international organization wana sehemu zao tofauti tofauti. Na pale kimsingi tunapoteza, tunavyozidi kuchelewa kutekeleza mradi, tunapoteza pesa. Wewe angalia lada hizi ambazo jana Mheshimiwa Rais amezindua, katumia bilioni 63, 67. Anajenga lada 4 Dar es Salaam, Songwe, Kilimanjaro na Mwanza, na mawasiliano ya rada ndogo mbili, maana yake Arusha pamoja na Zanzibar. Anapata nafasi ya kuona nchi nzima na majirani, na mategemeo kwa mwaka tutaongeza mapato kutoka kwenye bilioni 40 ya makusanyo kwenda kwenye bilioni 80 na kitu. Kapiga mahesabu inalipa, usalama unaongezeka, mapato yanaongezeka, trust kwenye kama taifa mengine kwenye upande wa ikaa, mawasiliano, mambo ya ndege na nini unaongezeka. Kakabidhiwa ndugu yangu yule pale, yuko pale, hangaiki na wanasiasa, amenyoka tu, amepiga miradi jana tumezindua, mambo yanakwenda. Ni mfano wa kuona kwamba huku kwenye siasa pia tunacheleweshwa.
Sasa wakutana humo ndani kuna madiwani wengine wa Ukawa, sijui wa Ukau, sijui wa Ukawi. Kuna mtu mmoja kwa amejipanga kuja, anataka asherehekee miaka yake miwili ya kutokuwepo nchini. Sasa amekuja anawaambia watu wake anataka watu milioni 1 ya poti wa kumpokea. Wamefanya kampeni na vikao vya kushawishi watu, mwisho wakaishia watu 220. Akabadilisha ratiba akasema nimepewa ushauri na daktari niendelee kuwepo. Kumbe amekosa watu wa kuja kumpokea airport. Sasa ukiwa na watu wenye akili za namna hiyo wako ndani ya manispaa, unategemea nini? Watavutana tu, huyu anataka mradi utekelezeke, huyu anataka mradi usitekelezeke. Huyu anataka hiki kifanyike, huyu hataki. Na mambo ya vikao vya manispaa kola mpaka itimie. Kola kama haijatimia kikao sio halali. Mimi nafikiri takana wakuu wangu wa wilaya tushauriane vizuri, pepa ikamilike, miradi hii ya kimkakati ishuke kwenye ngazi ya mkoa. Nyinyi manispaa mnachambua na wataalamu wetu, mnaleta, tunapeleka. Ikishakamilika accounting officer tunaye ni rasi pale, watu waongezewa nguvu tu ya wataalamu wengine pale, twende kwa spidi hiyo. Sasa Koko nasikia leo mtakuwa mmeanza. Wamekwambia Koko? Naam? Wameenda leo kule. Mzee kafoka jana, leo watu ndio wanaenda pale na tai zao na tumbo. Alafu ukiona nyewe angalieni hata kwenye clip walivyo serious. Jamani, mkiona zile kwenye taarifa habari angalieni zile clip zao walivyo serious. Utakuta pale wametuna, wanatoka jasho. Sasa hapa tunaanza mradi huu utakamilika baada ya muda fulani. Wewe ulikuwa wapi wewe? Si unalipwa kwa kazi hiyo? Coco Beach rais mpaka choo katoa maelekezo, choo cha kujengwa Coco Beach. Kuna mtendaji wa mtaa, kuna diwani, kuna nani, choo na wanakusanya mapato pale.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.